Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu mtazamaji, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumanne, juma la tatu la Pasaka mwaka C. Leo tarehe 7 mwezi wa 5 2019. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya 51 na sura ya 8 aya ya kwanza. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya 30 hadi ya 35. Tuisikilize Injili. Siku ile Wayahudi walimwambia Yesu, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amin, amin nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili ya leo tunatafakari juu ya upendo wa Kristu kwetu sisi wanadamu. Katika maandiko matakatifu tunaona Wayahudi wanamuuliza Yesu, ni kwa ishara gani unafanya haya? Wayahudi wanatafuta ishara wapate kumwamini. Wanajaribu kumlinganisha Yesu na wao, huku wakidai kuwa baba zetu waliila mana jangwani. Lakini Yesu anawaambia, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kishukacho kutoka mbinguni. Wapendwa ndugu zangu, tunaona kuwa baada ya Wayahudi kusikia kuwa ni baba yake aliyewapa chakula hicho kutoka mbinguni, basi wakatambua kuwa walikuwa wanaongea na mtu mwenye nguvu kuliko wao, na hivyo wakaomba na kusema, basi utupe chakula hiki kila wakati. Ndipo Yesu akawaambia, mimi ndiye mkate wa uzima uliyeshuka kutoka mbinguni. Ndugu zangu, huu ni mwaliko ambao Yesu anatupatia. Ni mwaliko wa bure ambao unatualika kutambua ukuu wa Yesu katika maisha yetu. Mara nyingi katika maisha yetu daima tunashindwa kuwa na imani ya kweli kwa wale wanaotuongoza hasa kiroho, tukidhani kuwa hawawezi kutuelekeza vizuri, na hivyo tunaanza kuhangaika huku na kule kutafuta ishara mbalimbali ambazo wakati mwingine zaweza kupoteza na kufuruga mipango mizuri ya maisha yetu. Daima tunaalikwa kumtazama Kristu na kumkimbilia yeye ambaye ndiye chakula cha uzima wa milele. Tunaalikwa kupokea mafumbo matakatifu kwa imani, tukitambua kuwa ni Kristu mzima tunampokea katika maumbo ya mkate na divai. Yesu siku zote anatualika tukutane naye katika Ekaristi Takatifu, ili katika yeye sisi tupate uzima wa milele. Hii ni ahadi ya kweli ndugu zangu, ambayo Kristu mwenyewe alitupatia kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 54. Wapendwa ndugu zangu, mara nyingi tunaweka vipaumbele vyetu kwa vitu vinavyopita, vitu vinavyoharibika na kupoteza uzuri wake. Tunasahau mambo ya msingi yanayohuisha roho zetu. Waisraeli walila mana ambacho kilikuwa ni chakula kwa ajili ya kujenga mwili. Hivyo walibaki kukitafuta kwa ajili ya kunufaisha miili yao. Lakini chakula anachotupa Kristu ni kile kinachotupatia uzima wa milele. Mpendwa mtazamaji, kiukweli huu ni upendo mkubwa zaidi ambao Bwana wetu Yesu Kristu anatoa mwili wake uwe kwetu chakula cha uzima wa milele. Ni upendo usio na unafiki, si kama upendo wa mwanadamu ambao umejaa chuki, manunguniko, bali upendo wa Kristu ni ule ambao umejaa shime. Hivyo tunapoendelea kusherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristu, tunaalikwa kuutumia vema muda wetu uliobaki hapa duniani pamoja na vipaji vyetu tulivyojaliwa na Mungu, ili vitusaidie kumfuata Kristu, vitusaidie kutafuta ishara ya kweli inayopatikana kwa Yesu mwenyewe, ili kwavyo watu wamtambue Kristu kwa matendo yetu na mienendo yetu, ili daima kupitia kazi zetu tumtangaze Kristu kwa wenzetu, yeye ambaye ndiye njia ya kwenda kwa Baba. Ni mwaliko kwetu unaotudai kuwasaidia wale waliopoteza matumaini, wale ambao wanahangaika kwa kutafuta ishara ambazo si za kweli. Wapendwa ndugu zangu, nawaalika tumuombe Mungu atujalie neema ya kufanya yote kwa upendo, ili daima yeye atukuzwe na sisi tutakatifuzwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frate Prosper John Asenga wa Jimbo Kuu la Arusha, naye soma mwaka wa 3 masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.